Farida Guyama Buzoela ni meneja uzalishaji Tanlapia. Tanlapia ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji vifaranga, ukuzaji samaki wakubwa na uuzaji wa samaki sokoni. Tunaanza kuanzia yai mpaka samaki anapofika gramu 350, kwa sababu soko letu sisi linahitaji samaki wanaoingia watatu na wawili kwa kilo. Nitawapeleka hatua kwa hatua namna ambavyo tunafanya uzalishaji shambani kwetu Tanlapia. Hapa tulipo ni sehemu ya hatchery, ni sehemu ya utotoreshaji au ni sehemu ya kuangulia vifaranga. Tunafanya ukusanyaji wa mayai na vifaranga kila baada ya siku 8 na tunaya incubate, tuna incubator ambazo tutakwenda kuziona hapo mbele, ambapo tunaweka mayai yanakuwa yanazunguka kuhakikisha yanaanguliwa au yana hatch. Na baada ya hapo tunapeleka katika stage ya kwanza ya uzalishaji au ya kulea vifaranga. Na hapa wanakaa ndani ya miezi 2. Na kisha baada wanakwenda stage ya pili ya malezi ambao wanakaa pia miezi 2 kufikia gramu 20, na kisha baada ya hapo wanapelekwa katika uzalishaji wa samaki wakubwa au tunasema production unit, grow out production unit, ambapo tutakwenda tutaitembelea, tutaona iko pale IPRS. Tanlapia ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji samaki kutumia teknolojia ya kisasa zaidi ambayo inaitwa IPRS. In-Pond Raceway System ni eneo dogo lakini yield au mazao yake ni makubwa na una uwezo wa kuvuna au kufuga kwa muda mfupi. Lakini pia uzuri wa sistimu hii ni kwamba ni environmental friendly, haina uchafuzi wa mazingira. Maji yake una uwezo wa kuyatumia mpaka miaka 5 mpaka 6 bila kuyabadilisha. Unachokuwa unakifanya ni kujaribu kuongeza maji kuhakikisha una maintain ile evaporation rate ambayo inakuwa imetokea kwenye maji. Samaki wetu tunaopeleka sokoni ni samaki ambao wanaingia samaki wa 3 kwa kilo, ambao kwa bei tunauza ni kwa bei ya chini kabisa, ambayo lengo letu ni kila Mtanzania aweze kupata protini anayohitajika kuipata kupitia samaki. Kwenye cycle ya production tunafanya kwa ndani ya miezi 4. Kwa hiyo production ya vifaranga yenyewe inafanyika ndani ya miezi 5. Production ya grow out au samaki wakubwa kwenda sokoni ni miezi 4. Kwa hiyo jumla ya cycle nzima kuanzia kifaranga cha siku 0 au yai mpaka kumfikia mlaji inachukua miezi 9.